Hiyo ya hapa na pale ni rahisi mno tawi kupotea, tawi kufutika na ikabaki kuwa historia. Kwa hiyo viongozi, mnayo kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba mnaliendeleza tawi lenu, lakini hata kama hakuna mechi, lazima muwe mna shughuli mbalimbali za kitawi. Wanatawi mnakutana, mnafurahia pamoja, tawi linaendelea kuwa hai. Kwa hiyo ni muhimu mkazingatia hilo, lakini mnapaswa kulikuza tawi lenu, yaani baada ya kulianzisha kuliendeleza. Full Squad linapaswa kukua zaidi, liwe tawi kubwa zaidi Mwananyamala, Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Na kukua kwa tawi ni kufanya mambo yote ambayo yanahusiana na Simba Sports Club. Lakini kama haitoshi, kuendelea kudahili wanachama wapya, kuendelea kudahili mashabiki wapya. Mnapokuwa wengi ndipo tawi linazidi kukua. Kwa hiyo pamoja na kwamba tayari mmeshapata kadi zenu, lakini muendelee kuchukua mashabiki wapya, muendelee kusajili wanachama wapya ili tawi lenu liendelee kukua, muwe wengi zaidi na tawi liwe kubwa zaidi. Jina la tawi hili ni kubwa, lilianza kusikika kabla hata halijawa tawi rasmi. Sasa hamtakiwi kupoa. Kama ilivyo kauli mbiu yetu, moto wa tipa, tunapaswa kuwa hivyo hivyo, moto wa tipa hata baada ya kuanzishwa kwa tawi hili. Jambo la msingi ambalo mnapaswa kudumu nalo na kuishi nalo ni umoja, mshikamano pamoja na upendo. Msiruhusu kabisa vidudu mtu wakawaingia wakawavuruga na mkasambaratisha tawi. Kuweni makini, hakikisheni kila ambaye mnamkaribisha kwenye tawi lenu mna uhakika ana mapenzi ya dhati na Simba yake. Wanachama wote mkiwa mna mapenzi ya dhati na Simba yenu, hata ikitokea mtafaruku ni rahisi kuumaliza kwa sababu wote mna lengo moja. Lakini kama kila mtu atakuwa na lengo lake, basi hamwezi kupata suluhu. Kwa hiyo kuweni makini sana na watu ambao mnawaingiza. Yako matawi mengine, baada ya muda unasikia limegawanyika, kuna full squad A, kuna full squad B. Baada ya muda tena kuna full squad mchangani, kuna full squad kisiwani. Tusingependa kuwa na mambo kama hayo. Tuna full squad moto wa tipa, inapaswa kubaki hivyo hivyo, full squad moto wa tipa, miaka nenda miaka rudi. Ni bora mkawa wengi mkaanzisha tawi jingine, lakini full squad likabaki tawi mama na tawi jingine likabaki tawi mtoto ambalo litaishi kwa misingi ya kifull squad, lakini sio kuachana kwa sababu mwenyekiti apatani na katibu, katibu apatani na mweka hazina, mweka hazina ana ugomvi na msemaji. Mambo kama hayo hatupendi kuyaona yakitokea. Na tawi lenu la full squad ni rahisi mno kupata fitna kwa sababu lina wanawake wengi wazuri. Kwa hiyo ni rahisi mno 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 kuanza kugombana. Yule kachukua mali ya yule, yule kaondoka na mali ya huyu, mwenyekiti kafanya vile na yule, mwisho wa siku mtafaruku unatokea. Kwa hiyo ni vema viongozi mkawa na busara, mkatenganisha maisha yenu binafsi na maisha ya tawi. Kuna mali moja nimeiona hapa, ni rahisi mno kuwagombanisha. Kwa hiyo viongozi, kuweni makini, tunataka kuona full squad inasimama na inakuwa madhubuti. Matawi ya Simba yakiwa madhubuti, na huko juu kunakuwa madhubuti hivyo hivyo, kwa sababu kama huko chini kuna mtafaruku, maana yake mkurugenzi wa wanachama sasa atoke kule makao makuu aje kusuluhisha migogoro huko. Na wakati mwingine watu wanakwenda mbali zaidi, wanafikishana mpaka polisi, wanafikishana mpaka mahakamani, vita inakuwa ni kubwa kweli kweli. Tunatumia muda mwingi kwenye kusuluhisha migogoro badala ya kutafuta maendeleo ya timu yetu.
Kwa hiyo wewe ni mtoto mpya full squad, tunakueleza mapema kabisa, mnapaswa kuishi kwenye misingi ya umoja na mshikamano. Lakini eneo jingine ambalo huwa linaleta tabu sana ni eneo la fedha. Fedha ya tawi imechangishwa, mwenyekiti kala nayo nyoya. Fedha ya tawi imechangishwa, mweka hazina kaenda kuchezea vikoba. Fedha ya tawi imechangishwa, kilichonunuliwa hakifanani na thamani ya fedha iliyochangishwa. Shida inaanzia hapo, mtafaruku unakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni vema mkawa wasafi kwenye masuala mazima ya mapato na matumizi, na mkawa wawazi ya kwamba tumekusanya kiasi kadhaa, tumetumia kiasi kadhaa, kimebaki kiasi kadhaa. Mkiishi katika falsafa hiyo, mtaishi kwa muda mrefu na mtaishi kwa mapenzi na hamtakuwa na migogoro ya aina yoyote. Na lazima muwe na utaratibu wa kukutana kama kila mwezi, kila baada ya miezi mitatu, kwa ajili ya kuzungumza na kujadiliana changamoto na maendeleo ya tawi lenu. Lakini lazima tushirikiane kwenye matukio ya kijamii yote. Mwanatawi likimpata jambo linakuwa ni jambo la tawi zima. Tunahangaika kwa pamoja kuhakikisha mwenzetu changamoto yake inamuisha, na isiwe kwa baadhi ya watu tu kwamba fulani kwa kuwa ana ushawishi kwenye tawi basi likimpata jambo ndio tunahangaika naye, alafu mwingine ambaye hana ushawishi tunamwacha ahangaike na familia yake. Sisi kuanzia sasa full squad tumeshakuwa familia moja. Kwa hiyo yoyote likimpata jambo ni jambo letu, tunahangaika naye mpaka linakaa sawa sawa, tunaendelea na maisha yetu. Kwa hiyo ningependa kuwapa hiyo nasaha, na ni vema mkaichukua na mkaishi nayo kwa maslahi mapana ya Simba yetu. Nyinyi ndio wawakilishi wa Simba. Kwa huku chini kukilegalega, matawi yakilegalega, hata kule juu kuna legalega hivyo hivyo. Lakini matawi mkisimama imara, matawi mkiwa sawa sawa, hata kule juu kunakuwa sawa sawa, na Simba anazidi kuchanja mbuga. Na msimu unaokuja, moja ya nguvu kubwa ambayo tunakwenda kuiwekeza ni kuyapa nguvu matawi ya Simba ili yafanye kazi zao sawa sawa. Na jambo hilo linasimamiwa na kuratibiwa kwa uzuri zaidi na mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, kuhakikisha ya kwamba kila tawi la Simba linatoa mchango wake wa kuisaidia Simba na linapewa mchango mkubwa kwa ajili ya kuisaidia Simba. Kwa hiyo kila tawi la Simba nchi nzima lazima litambue kwamba sasa tunaingia kwenye vita hii kwa pamoja kwenda kuipigania Simba Sports. Ambaye umepata kadi yako hii leo, tambua ya kwamba umeingia rasmi sasa kwenye vita ya kwenda kuipigania Simba, na ndiyo maana tunasema ubaya. Ili twende tukatimize ubaya, lazima twende kwa pamoja, wana Simba. Ndugu zanguni, pamoja na shughuli ya kuzindua tawi ambayo tayari tumeshalifanya na tawi tumeshalifungua, full squad sasa ni tawi rasmi la Simba Sports Club.